Bado hujajua Kiingereza hadi ujue hili somo. Was inaashiria kufanya au kufanyiwa. Active voice ni kufanya, passive voice ni kufanyiwa. Kama mbele ya was kitendo kitakuwa kinaishia na ing, itaashiria kufanya. Kama mbele ya was kitendo kitakuwa kwenye wakati uliopita, itaashiria kufanyiwa. Kwa mfano, naomba tusome wote. I was kicking. Nilikuwa napiga teke. I was kicked. Nilipigwa teke. I was teaching. Nilikuwa nafundisha. I was taught. Nilifundishwa. I was calling. Nilikuwa naita. I was called. Niliitwa. I was eating. Nilikuwa nakula. I was eaten. Naomba utuandikie tafsiri ya neno hili kwenye comments. Asante. Sisi ni Easy English. Take it easy. Jifunze English Day 4. Simple present tense. Hizi ni nafsi za wingi na hizi ni nafsi za umoja. Kwenye wingi kitendo hakitakiwi kuwa na s. Kwenye umoja kitendo kinatakiwa kuwa na s, hasa kama nafsi ni he, she au jina. Mifano: students run every day. Wanafunzi wanakimbia kila siku. A student runs every day. Mwanafunzi anakimbia kila siku. We eat meat every Sunday. Tunakula nyama kila Jumapili. Fatma eats meat every Sunday. Fatma anakula nyama kila Jumapili. They read all day. Wanasoma siku nzima. He or she dash all day. Yeye anasoma siku nzima. Naomba utuandikie jibu kwenye comments tafadhali. Asante. Hii ni video ya 4 kwenye series ya video 100 tutakazokuwa tunatoa kila siku. Jifunze Kiingereza day 3. Wakati uliopita, wakati uliopo, wakati ujao. Tumia I kwa wakati uliopita, tumia I am kwa wakati uliopo na I will kwa wakati ujao. Kuendana na mfano, I run, nilikimbia. I am running, ninakimbia. I will run, nitakimbia. I read, nilisoma. I am reading, ninasoma. I will read, nitasoma. I will cut, nitakata. I am cutting, ninakata. Nilikata. Naomba utuandikie kwenye comments inapoandikwa kwa Kiingereza. Asante. Hii ni video ya 3 kwenye video 100 za series hii. Jifunze Kiingereza day 6. Tujifunze past tense. Simple past hutumika kuonyesha kitendo ambacho kilikamilika kwenye wakati uliopita. Na kwenye simple past hatutumii was. Past continuous hutumika kuonyesha kitendo ambacho hakikukamilika kwenye wakati uliopita. Na kwenye past continuous tunatumia was. Yesterday, Jay went to school. Jana Jay alienda shule. Yesterday, Jay was going to school. On the way, he fell down. Jana Jay alikuwa anaenda shule, njiani alianguka. Hapa tunaongelea kitendo cha kwenda shule kilikuwa kimekamilika, went. Hapa tunaongelea kitendo cha kwenda shule Kilikuwa hakijakamilika, was going. Hili somo la Kiingereza ni gumu, ukiweza kulielewa kichwa chako ni chepesi. Jaza the na a kwenye nafasi zilizopo. Ila kumbuka, ukiwa unaongea Kiingereza, ukitaja kitu kwa mara ya kwanza unaanza na a na ukiendelea unaanza na the. Swali namba 1. I had a car, but the car was slow. Nilikuwa na gari, lakini gari hilo lilikuwa la mwendo mdogo. Swali namba 2. I saw a lion. The lion was hungry. Nilimuona simba, huyo simba alikuwa na njaa. Swali namba 3. I bought a pen and the pen did not work. Nilinunua peni na hiyo peni haikufanya kazi. Swali namba 4. I want a job, but the job must be easy. Dash job must also be in dark. Tuweke a au the. Kumbuka kujaza nafasi hapo kwenye comments. Tafsiri yake, nataka kazi ila hiyo kazi lazima iwe nyepesi. Hiyo kazi lazima iwe dar. Easy English, take it easy. Hili neno halitamkwi kama unavyofikiria. Mwaka 1475 hadi 1630 neno could ambalo linamaanisha kuweza liliweza kufanyiwa marekebisho kwa kuongezewa l, lakini matamshi yake yalibakia vile vile kuwa could. Sababu kubwa ya hili neno kuongezewa l ni uhusiano wake mkubwa na neno would na should. Japo kuwa maneno yote haya yana l, lakini hutamkwa bila l. Kwa hiyo matamshi sahihi ya haya maneno, soma baada yangu: could, would, should. Could, would, should. Easy English, take it easy. Jifunze Kiingereza day 8. Tujifunze kuhusu neno every. Soma baada yangu. Every day, kila siku. Every morning, kila asubuhi. Every Monday, kila Jumatatu. Every time, kila wakati. Every inatumika kwenye simple present. Ni makosa kuanza na ing kabla ya neno every. Kwa mfano, usiseme I walking every day. Sema I walk every day. Mimi huwa natembea kila siku. Hii ni video yetu ya 8. Usisahau kudownload application yetu ya Jifunze Kiingereza Easy English upate kuangalia video nyingi zingine zaidi. Asante. Jifunze English Day 5. Vitendo 6 ambavyo kwenye wakati uliopo vina I na kwenye wakati uliopita vina a. I am drinking. Ninakunywa. I drank. Nilikunywa. Drink kwenye wakati uliopo, drank wakati uliopita. I am swimming. Ninaogelea. I swam. Niliogelea. Swim wakati uliopo, swam wakati uliopita. I am sitting.
Ninakaa. I sat. Nilikaa. Sit wakati uliopo, sat wakati uliopita. I am singing. Ninaimba. I sang. Niliimba. Sing wakati uliopo, sang wakati uliopita. The phone is ringing. Simu inaita. The phone rang. Simu iliita. Ring wakati uliopo, rang wakati uliopita. I am beginning. Ninaanza. I dash nilianza. Naomba utuambie begin kwenye wakati uliopita itakuwaje? Hii ni video ya 5 kwenye series ya video 100 ambazo tutakuwa tunafanya kila siku. Jifunze English Day 1. Tujifunze Kiingereza, rudia baada yangu. This is a mountain. Huu ni mlima. Climb a mountain. Panda mlima. Top of the mountain. Juu ya mlima. Peak of the mountain. Kilele cha mlima. Swali: badili sentensi hii kuwa Kiingereza na uandike jibu kwenye comments. Hii ni video ya kwanza kati ya series ya video 100 tutakazotoa kila siku. Jifunze Kiingereza Day 7. Tujifunze kujitambulisha. Rudia baada yangu. My name is Harry. Hii inatumika kwenye sehemu rasmi au formal. Mfano, mikutano, tamasha au ukiwa unaandika barua rasmi. Sema baada yangu. I am Harry. Mimi ni Harry. Hii inatumika katika sehemu za informal au sehemu zisizo rasmi. Mfano, mtaani, marafiki au mazingira yasiyo rasmi. Kama unaongea mbele za watu wengi, tumia my name is Harry. Ila kama upo na marafiki, sema I am Harry. Pia usisahau kudownload application yetu ya Jifunze Kiingereza Easy English Play Store. Thanks. Jifunze English Day 2. Tujifunze Kiingereza wakati uliopita, wakati uliopo timilifu. Soma baada yangu. I ate. Nilikula. I have eaten. Nimekula. I went. Nilienda. I have gone. Nimeenda. I drove. Niliendesha. I have driven. Nimeendesha. I came. Nilikuja. I have come. Nimekuja. I spoke. Niliongea. Jaza nafasi iliyobaki kwenye comments. Hii ni video ya pili kwenye series ya video 100 tunazokuwa tunatoa kila siku. Asante.